Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo ni kwamba vita baada ya kuwa vimesitishwa kwa kauli mnamo tarehe 27 Novemba kule Lebanon na Israel, mapambano yamehamia Syria. Hivi sasa vita viko Syria ambapo Mayahudi Mazayuni wakishirikiana na Marekani, Uingereza na mataifa ya nje wamerudisha tena upya juhudi zao za kutaka kuiangusha serikali ya Syria kama walivyokuwa wameanza. Walianza vita hivyo mwaka 2011, lakini hadi sasa hawakuwa wamefanikiwa. Taarifa zilizopo sasa ni kwamba kundi la matakfiri wa Kiwahabi ambao wanaungwa mkono na Marekani na Israel wameingia katika mji wa Aleppo kule Syria na kushambulia mji huo kwa kushtukiza, tukio ambalo limesababisha wanajeshi wa Syria kuacha mji huo. Kadhalika, serikali ya Urusi imeshutumu Uingereza na Marekani kwa kuendesha machafuko hayo na kuyafadhili, jambo ambalo linaonyesha kwamba vurugu katika Mashariki ya Kati zinaendeshwa na mataifa hayo makubwa kwa maslaha yao. Taarifa nyingine ni kwamba jeshi la IDF katika juhudi zake za kukiuka mapatano ya kusimamisha vita limeshambulia miundombinu ya kijeshi ya Hizbullah katika mpaka wa Lebanon na Israel. Kadhalika tunayo taarifa ya gazeti la Kiibrania la Israel limesema kuwa ingawa umesimamishwa vita baina ya Hizbullah na Israel, lakini Israel imepata hasara kubwa sana kama mtakavyozisikia katika taarifa yetu. Lakini pia tutakuwa na taarifa inaonyesha kuwa magaidi wa kitakfiri wenye imani za kukufurisha wa Kiwahabi kule Syria takriban 400 wameangamizwa na jeshi la Syria. Kituo cha Hmeimim cha maridhiano cha kitaifa nchini Syria kimetangaza kuwa katika muda wa saa 48 zilizopita magaidi 400 wa kundi hilo wameangamizwa huko Idlib na Aleppo. Kwa mujibu wa ripoti hii, takriban magaidi 40 wameuawa katika shambulio la kuvizia la jeshi la Syria dhidi ya makundi mengi ya kigaidi wenye silaha na kundi la Jabhat Nusra baada ya kuingia katika mji wa eneo la Dadikh huko Syria. Jeshi la Syria pia lilishambulia vituo vya misaada vya makundi ya kigaidi katika mji wa Aleppo na Idlib na kuwatimua magaidi hao wenye silaha katika mji wa Al-Bakum baada ya kuudhibiti tena. Wakati huo huo, Rusia imesema madola makubwa ya Magharibi yanayoongozwa na Marekani yanaendelea na vitendo vyao vya chuki dhidi ya Syria kwa kuwaunga mkono wanamgambo wanaoipinga serikali ya Damascus pamoja na makundi ya kigaidi ya kitakfiri yenye mrengo wa Kiwahabi katika kila pembe ya nchi hiyo ya Kiarabu. Msemaji wa Wizara wa Mambo ya Nje wa Rusia, Maria Zakharova, amezikosoa Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi nyingine za Magharibi kwa kueneza machafuko katika kila pembe ya Syria kupitia makundi ya kigaidi. Zakharova ameongeza kuwa uungaji mkono wa serikali za Magharibi kwa makundi ya kigaidi yanayoendeleza harakati zao katika kila pembe ya nchi ya Syria si jambo lililobaki kwa la siri, bali limeshafichuka na liko waziwazi. Amesema majaribio ya kulilenga taifa la Syria, mamlaka yake ya kujitawala na uhuru wake yamekuwa yakiendelea kwa miaka mingi na serikali zinazochukia amani na usalama wa kimataifa kwa ujumla, na zimechagua Syria na zingali zinaendelea kuing'ang'ania na kuiandama kwa uchokozi na uvamizi wao unaendelea. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Syria, Zakharova, amebainisha kuwa msimamo wa Moscow wa kuendelea kuiunga mkono Syria na watu wake umekuwa msingi wa kudhamini usalama na utulivu katika eneo la Asia Magharibi. Zakharova ametoa matamshi hayo baada ya ndege za Syria na Rusia kushambulia kwa mabomu maficho ya makundi hayo ya kigaidi ili kuwarudisha nyuma magaidi wa kitakfiri wanaoungwa mkono na mataifa ya kigeni na wanamgambo wanaoipinga serikali ya Damascus katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Jeshi la Syria limesema linashirikiana na jeshi la Urusi na vikosi rafiki kurejesha udhibiti wa maeneo Na hali ya mambo kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi hilo, katika msururu wa operesheni za mashambulio yaliyofanywa, askari wa Syria wamewatia hasara kubwa wanamgambo wa kitakfiri wa Kiwahabi wanaotumika kama watumwa wa Marekani wanaoendesha harakati zao katika eneo hilo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Wakati huo huo, jeshi la Syria limesema siku ya Jumamosi kuwa askari wake kadhaa waliuawa kufuatia mashambulizi yaliyofanyika kaskazini magharibi mwa Syria. Picha unayoshuhudia ni genge la wanamgambo wenye imani za kukufurisha matakfir wenye imani zilizochupa mipaka wa Kiwahabi wanaofadhiliwa na Marekani ili kufanya jaribio la kuiangusha serikali halali ya Syria, juhudi ambazo zimekuwa zikiendeshwa kuanzia mwaka 2011 na wanaojifanya kuwa wapinzani wa Syria, ili hali ni mamluki waliokodishwa kutoka nchi za magharibi wakiwa katika mji wa Aleppo baada ya kufanya mashambulizi ya ghafla na kuingia katika mji huo wa pili kwa ukubwa nchini Syria. Jeshi hilo limesema pia kwamba waasi walifanikiwa kuingia sehemu kubwa ya mji wa Aleppo, hatua iliyolazimu jeshi kuondoka mji huo ili kujipanga upya. Taarifa hiyo ya jeshi la Syria ndiyo tamko la kwanza la jeshi kukiri kwamba wanamgambo wanaoongozwa na waasi wanaojifanya wa Kiislamu na kujiita Hayat Tahrir ash-Sham wameingia katika mji huo wa Aleppo uliokuwa chini ya serikali katika shambulizi la kushtukizwa lililoanza mapema wiki hii. Idadi kubwa ya magaidi wa maeneo mengi ya mapigano wamesababisha vikosi vyetu vya jeshi kuondoka kwa lengo la kuimarisha maeneo ya ulinzi ili kukabiliana na shambulizi hilo, kuyalinda maisha ya raia na kujiandaa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi, ilisema taarifa hiyo ya jeshi la Syria. Katika mashambulizi ya kuvizia magenge ya kitakfiria Kiwahabi yalifanya uharibifu mkubwa katika mji huo, ikiwemo kuchoma magari moto na kushambulia kiholela katika hatua inayoonekana kama jaribio la kutisha ili kujikinga na shambulizi la jeshi la serikali. Shambulizi hilo la maasi ndio changamoto kubwa katika kipindi cha miaka kadhaa ya Rais Bashar al-Assad na vita vyenye lengo la kung'oa utawala wake, lakini kwa nia ya kuficha ukweli, vyombo vya habari vya Magharibi vinadai kuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo kwa sehemu kubwa wavamizi hao walishindwa na wengine kurejesha makwao, wakiwemo raia wa Uingereza na mataifa mengine yaliyokodishwa kusaidia anguko la Rais Assad bila mafanikio. Taarifa hiyo ya jeshi la Syria ilisema kuwa waasi hao hawajaweza kuwa na sehemu maalum mjini Aleppo kutokana na hatua ya jeshi la Syria kuwashambulia mara kwa mara maeneo yao kwa mabomu. Vyanzo viwili vya jeshi la Syria mapema vilisema kwamba ndege za kivita za Syria na Urusi ziliwalenga waasi katika mtaa mmoja wa Aleppo siku ya Jumamosi. Urusi ilipeleka jeshi lake la anga nchini Syria mwaka 2015 kumsaidia Assad kwenye vita hivyo vilivyoanza tangu mwaka 2011, ambako serikali ya Saudia ilitumika kuipa indhari Syria mapema kuwa lazima ikubali matakwa ya nchi za Magharibi, vinginevyo nchi hiyo itaharibiwa na utawala wake kuangushwa. Waasi nao walianza mashambulio yao mapema wiki hii wakishambulia mji iliyo chini ya udhibiti wa serikali na kufika Aleppo karibu mwongo mmoja baada ya jeshi la Syria ikiungwa mkono na vikosi vya Urusi na Iran kuwatimua waasi hao kutoka katika miji hiyo. Picha unayoshuhudia ni magenge yanayojinasibisha na Uislamu yaliyoundwa na Marekani enzi za utawala wa Barack Obama na kubatizwa jina la wapinzani wa serikali, wanaonekana wakiandaa kombora ili kushambulia upande wa serikali. Akizungumza siku ya Ijumaa Novemba 29, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Urusi inayochukulia mashambulizi hayo ya waasi kama ukiukwaji wa uhuru wa Syria. Tungependelea mamlaka nchini Syria zirudishe utulivu na kuheshimiwa kwa katiba haraka iwezekanavyo, alisema Peskov. Wakati huo huo, taarifa tulizozipokea hii leo zinasema kwamba jeshi katili la Israel limeshambulia miundombinu ya kijeshi ya wanamukawama wa Lebanon, Hizbullah. Taarifa zilizopatikana leo siku ya Jumamosi Novemba 30, jeshi la Israel limeshambulia miundombinu ya kijeshi ya Hizbullah likidai wana mapambano hao wa Kiislamu wanakiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kwa kusafirisha silaha kimagendo. Taarifa ya jeshi hilo limesema ndege zake zilishambulia maeneo hayo yanayotumika kusafirisha silaha kutoka Syria hadi Lebanon. Katika hatua nyingine, wanamgambo hao wa Hizbullah hii leo Jumamosi Novemba 30 wamefanya kumbukumbu ya kiongozi wao aliyeuliwa na Israel, Sayyid Hassan Nasrallah. Nasrallah aliuawa Septemba 27 katika makao makuu ya kundi hilo la kumbukumbu hiyo inafanyika kusini mwa Beirut ambako ni ngome ya Hizbullah.
Wakati huo huo, taarifa kutoka Israel zinasema kuwa kufuatia kutangazwa usitishaji wa vita kusini mwa Lebanon, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa vita hivyo vimeutia hasara kubwa na nyingi na kusababisha uharibifu mkubwa wa utawala huo wa Kizayuni. Gazeti la Yedioth Ahronoth la Israel limeandika katika ripoti yake kwamba zaidi ya majengo 9,000 na magari 7,000 yameharibiwa kikamilifu katika mashambulizi ya Hizbullah dhidi ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, na baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni limelazimika kuwalipa walowezi fidia ya dola milioni 33 na laki 4. Nayo redio ya jeshi la Kizayuni imetangaza katika ripoti yake kwamba mashambulizi ya Hizbullah dhidi ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni yamepelekea king'ora cha tahadhari ya hali ya hatari kusikika zaidi ya mara 22,000, na hiyo ni kutokana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani za harakati hiyo ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon. Kwa mujibu wa uchunguzi wa maoni uliofanywa na kanali ya 13 ya utawala wa Kizayuni, asilimia 61 wa Israel wanaamini kuwa utawala huo haukuweza kushinda vita vya Hizbullah, huku asilimia 66 ikiunga mkono kukomeshwa vita vya Gaza na kufikia makubaliano ya kubadilishana mateka kwa njia ya mazungumzo. Tangu Septemba 23, 2024, jeshi la utawala wa Kizayuni lilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon katika kukabiliana na jinai zinazofanywa na Wazayuni. Harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hizbullah ilianzisha operesheni kadhaa kulenga ngome za kijeshi na vitongoji vya walowezi wa Kizayuni kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya utawala wa Kizayuni na Lebanon yametekelezwa rasmi saa 10 alfajiri ya kuamkia siku ya Jumatano Novemba 27 kwa saa za Lebanon. Kufuatia kuanzia mchakato wa utekelezaji wa makubaliano hayo, vyanzo vya ndani vya Lebanon vimeripoti kuwa wananchi waliolazimika kuhama makazi walianza kurejea siku hiyo hiyo katika makazi yao, lakini hata hivyo majeshi ya Kizayuni haikupita siku bali siku hiyo hiyo ya Jumatano yalianzisha mashambulizi tena kama hatua ya kukiuka yale yaliyokubaliwa katika kutimiza shabaha za kusitisha mapigano. Ni vizuri tukawakumbusheni ndugu wana mizani kwamba serikali ya Syria ilikuwa miongoni mwa serikali ambazo zilipangwa kuangushwa katika eneo la Mashariki ya Kati kwa lengo za kuhakikisha usalama wa taifa la Kizayuni lililoanzishwa na wazungu wa Magharibi. Katika mpango huo, Syria ilikuwa ni moja katika shabaha zilizolengwa, na hivyo basi majeshi ya Marekani yaliyokuwa Iraq yaliingia katika kuvamia eneo la Syria, na hapa tunapozungumza Marekani inakalia visima vya Syria, na kuanzia miaka hiyo majeshi ya Marekani hadi sasa yako ndani ya Syria, na kazi inayofanyika ni kuiba mafuta ya Syria na kuyapeleka Marekani. Hilo la kwanza. La pili, baada ya Israeli kushindwa nguvu na Hizbullah na kulazimika kukubali kusitisha vita, bado Israel haijawa na amani kama serikali ya Syria haijaanguka. Kuanguka kwa serikali ya Syria ni jambo zito sana, kutokana na ukweli kuwa Syria kuanzia enzi za Rais Hafidh al-Assad ambaye ni marehemu sasa, Hafidh al-Assad alikuwa amefanya mkataba na Urusi kwamba yoyote yule atakayeishambulia Urusi atakuwa ameishambulia Syria, na atakayeishambulia Syria atakuwa ameishambulia Urusi. Kwa hiyo bara tu baada ya kuivamia Syria, majeshi ya Urusi yalikwenda pale, majeshi ya Irani yalikwenda pale. Kwa hiyo katika kipindi cha kuanzia 2011 hadi leo 2024, jaribio la kuiangusha serikali ya Syria limeshindikana. Kwa hiyo basi, baada ya kuona kwamba mapambano ndani ya Lebanon yamekuwa ni tabu na ni tishio kubwa kwa usalama wa Israel, na Israel pamoja na wasaidizi wake hawana uwezo wa kuweza kuwashinda makundi haya, wameamua wasimamishe vita kwa mkataba wa uongo ili waende kwanza Syria wakafanya jaribio jingine la kutaka kuiangusha Syria waitawale wao, ili kuhakikisha kwamba mukawama wa Falastini na wale wa Gaza wa Lebanon hawawezi kupata msaada wa kupata silaha, kwani Wazayuni wanaamini kwamba njia pekee ya Hizbullah kupata silaha ni kupitia Lebanon. Na kwa msingi huo toka mwaka 69 Israel tayari ilikushaichukua milima ya Golan ambayo ni ardhi ya Syria kwa lengo la kutaka kuhakikisha usalama wake. Na usalama huu si kwa faida ya Israel. Usalama huu unaotafutwa ni kwa faida ya Marekani, kwa sababu Ili Marekani ipate sababu za kubaki katika Mashariki ya Kati na kuweza kujinufaisha kwa mali zilizoko pale ikiwemo petroli, ni lazima kuwepo taifa la Israel ambalo kazi yake itakuwa ni kuzusha migogoro na kutia hofu na wahaka miongoni mwa viongozi na watawala wa maeneo ya Uarabuni ili amani isipatikane, na Marekani inakuja pale kama msuluhishi na kama mlinzi wa kuilinda tawala za wafalme walioko pale. Kwa hiyo Saudia inaamini kwamba kuwepo kwake utawala wa kifalme ni dhamana ya Marekani, kuwepo wa Marekani pale ndio sababu yake. Kadhalika Jordan wanaamini hivyo, kadhalika Qatar wanaamini wa Marekani, kadhalika nchi kama Imarati wanaamini hivyo. Kwa maana hiyo nchi zote hizo tulizozitaja zinakaliwa na majeshi ya Marekani, wana kambi zao pale kwa lengo la kuwatisha Waarabu wa mataifa hayo kwamba ninyi mtavamiwa wakati wowote, tukiondoka sisi mtakuwa hamna utawala tena. Kwa hiyo ili muweze kuwepo lazima sisi tuwe hapa kwa ajili ya kukulindeni nyinyi. Lakini si bure, kila mwaka wanalipwa. Kuna baadhi ya nchi zinalipa mpaka bilioni 80, 70, milioni 70 mpaka 80 za dola kwa mwaka kuzilipia zile kempu za kijeshi za Marekani zilizoko pale. Kwa hiyo kwa kuona kwamba vita inaelemewa kule Lebanon, wanashindwa kupata mafanikio, kwa hiyo wameandika mkataba, na mkataba wenyewe ni wa uongo. Siku ile ile ya Jumatano tarehe 27 tayari walishaanza kuwapiga Hizbullah, pamoja na mkataba kusainiwa na saa za utekelezaji zimekwisha anza. Hii leo tunavyozungumza wamewashambulia tena Hizbullah kwa madai kuwa wamewashambulia katika eneo ambalo ndipo wanapoingizia silaha kutoka Syria. Kwa hiyo hakuna mkataba pale wala hakuna vita kumalizika. Ni Hizbullah watakuwa tayari wameshaliona hilo na watakuwa tayari na wao wanajipanga, kwa sababu kila unaposainiwa mkataba basi huo ni mwanzo wa kuandaa vita vinavyokuja. Kwa hiyo hali bado sio nzuri na vita kwa hakika havijaisha, ndio kwanza vinaanza, na ukizingatia kwamba Iran imekula kiapo na ahadi kwamba lazima iishambulie Israeli na mashambulizi yake ni lazima yawe makubwa kuliko yote iliyowahi kufanyika katika kuishambulia Israeli. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amani ipatikane, na badala ya kushambuliana wazungumze, ili Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake alete salama. Njia pekee ya watu wenye busara kupata kumaliza tatizo ni kukaa mezani. Dawa ya tatizo ni kukaa kuzungumza, lakini nguvu kwa nguvu haiwezekani. Hata hii nchi ndogo, hata kikundi kidogo kama Hamas, bado Israeli na maguvu yake imeshindwa kuwavunja nguvu Hamas, imeshindwa kuwamaliza Hamas kama walivyodai. Hadi hii leo wananchi wa Israeli wanafanya maandamano makubwa sana kumshinikiza Netanyahu ahakikishe kwamba anaondokana na wazo la kuwapata mateka kwa kutumia silaha, bali wakakae katika meza ya mazungumzo ili wapate kuzungumza. Hali ya Netanyahu ni ngumu sana, kwa sababu raia wa Israel wamekwisha kasirika naye, hawamtaki, sababu anawaletea maisha ambayo wao hawajawahi kuishi. Kwa hivyo basi, njia ya kuweza kuepuka na hali hiyo ni mazungumzo, kuzungumza na Hamas ili kutafuta njia ya kupatikana kwa amani, lakini vile vile kupatikana njia ya kuweza kupatikana mateka kwa pande zote mbili. Huku Israel kuna Wafalastini wengi wamefungwa katika magereza. Kule Gaza kuna hao mateka takriban 101 wako kule, lakini hawa wanaitwa mateka. Wale wanaokamatwa na kuwekwa magerezani bila sababu yoyote hawaitwi kuwa ni mateka, lakini wanaitwa ni wafunga. Zaidi ya 6,000 mpaka 10,000 katika magereza ya Israeli wamewekwa Wafalestina kule ndani. Hawa wanatakiwa waachiwe pande zote. Njia ya kuachia ni mazungumzo, lakini vita Israeli imeshindwa, na tukio hili limedhihirisha ukweli kwamba tunachoambiwa kuhusu nguvu zilizopindukia mipaka na kwamba hili ni taifa teule la Mungu, ukipiga bomu Mungu anakuja kulizuia, hiyo imedhihirika kwamba ni hadithi ya uongo. Mabomu yamepigwa, watu wamekufa, majumba yamebomoka, mioto imewaka katika majumba mbalimbali, watu wanajificha katika mahandaki, wanalala chini kama panya. Yote hayo yamekuja kudhihirika kwamba tunachoambiwa si kweli. Kama Hamas wangekuwa na silaha walizonazo Hizbullah, Hamas wakapigana Israeli ingeondoka. Lakini bahati nzuri kwao Israeli na bahati mbaya kwa Hamas hawana silaha yoyote. Tuzidi kusoma Suratul Fil. Tusiache kusoma Suratul Fil. Hii ni ngao kubwa sana, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atawaangamiza Mazayuni na mpaka haki ya Wapalestina ipatikane. Na msikiti wa Baitul Muqaddas, nyumba tukufu kwa Waislamu wote duniani, kwa pamoja tutashirikiana ili Baitul Muqaddas iwe huru na vile vile taifa la Falastini liwe huru, Wafalestina waishi katika nchi yao, waamue mambo yao wao wenyewe na mipaka yao iheshimiwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV Ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.